Nimekuja kumuona ndugu yangu mgonjwa, na mimi nimeona watoto wanapiga picha, na mimi nipige picha na mgonjwa. Lakini si hivi. Kwanza nimekuletea zawadi maziwa mgonjwa. Kwanza unaendelea hali yako?
Vizuri, alhamdulillah.
Mashaallah, jazakallahu khair. Na tupo na Momo, Sheikh Momo umepiga dua?
Kama kawaida. Kama kawaida.
Bwana wewe mbona nini hujaliona bwana?
Mimi si mtu dereva shavuka huko. Sisi jeshi.
Na mimi nimeamua kupiga picha, wote mnapiga picha. Mimi ni nani sipige picha? Huyu mtoto ana upepo bwana. Ndugu yangu una upepo mzito. Bosi una upepo. Kila mtu anakuja kujulia hali. Umeona unavyoishi na watu vizuri? Umeona? Sasa hiyo imagine ndio ungekuwa umekufa. Watu wanavolia. Watu wanakupenda. Wewe Momo njoo hapa. Njoo hapa. Huyu anapendwa apendwa.
Anapenda sana.
Unapendwa.
Kwanza mimi nikwambie sifa ya kwanza, sifa yake cha kwanza kabisa. Ana adabu.
Heshima.
Anaweza kana mapungufu lakini kwenye kazi yake, yaani upungufu ndio ipo.
Huwezi kuingilia biashara yako hicho.
Huwezi kufuatilia kazi yake. Kwa ukiwa mvivu utapingana naye. Ila ni mtu mwenye adabu. Mambo mengi ambayo mimi nimemwambia huwa anathibitisha na anafanyia kazi.
Umetisha mimi.
Kweli huyu baada ya kuingia safu unajua ndo alikuwa meneja yangu.
Wa kwanza.
Ndio nakimbia.
Na mpaka wewe anaheshimu. Mpaka leo afanye jambo mpaka mimi niambie.
Kweli.
Mpaka leo hii. Hata jambo lake lililolisikia alinifuata mimi.
Bwana ndugu yangu, kwani ulimfuata huyu la kwanza kabla hujaamua kung'atuka? Mbosso yuko huru.
Na mimi nikamwambiaje?
Toka.
Nikamwambia nakuruhusu.
Na unajua ukasema nenda ukue.
Nikamwambia.
Toka, ng'atuka.
Ndio.
Akang'atuka Mbosso kang'atuka. Sasa hivi kuna kwa hiyo zile za CCM zile zimeingia moja kwa moja kwako.
Ukiwa leo hii.
Ndio. Upokee hizi mzigo. Bwana ndugu yangu.